Twendeni, twendeni. Twendeni tukashambulie. Pu, pu, pu. Grrrr. Wote. Grrrr. Eish, wametegea. Pu, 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 pu. Wako wapi? Wanakimbia. Wanakimbia. Angalieni, wanakimbia wale. Twendeni, acheni uoga nyewe. Wanani? Wameshindwa vita, sisi tumeshinda. Tumeshinda sisi. Twendeni haraka. Twendeni haraka tukawashambulie. Ah! Ah! Lala chini. Wewe. Wewe. Nitakuua. Nitakuua. Umependeza mdada mzuri. Kapendeza mwenyewe. Ha? Alafu umekunya. Ndio maana umeganda hutaki kuondoka. Kajinya!
Humu ndani anaama kama kuna jasho langu, anatoka mchana jua linawaka. Nimechoka. Mganga huyo mgangani mimoshi tu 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 kama kisiwa cha majini. Yaani anaondoka mchana jua linawaka.
Humu ndani kuna watu wanaumwa.
Umejuaje?
Najua tu. Ugonjwa wa kiponda tumbo, mara nyingi tumbo hujaa gesi na upata choo kidogo sana. Na baadhi ya misuli inakuwa inakaza. Sasa mgonjwa huyo akitokea siku amepata choo, ndio inakuwa harufu kama ile inatoka chooni kwetu. Harufu inakuwa mzito sana.
Unakuja tu unapulapula simu za watu usiowajua waifanyae chizi. Sio unavamia vamia tu watu usiowajua. Unaletea habari gani?
Kaka, tafadhali, tafadhali, samahani. Samahani, unamuumiza.
Anajifanyia chizi, mimi mchizi anachukua tu vitu vya watu kila rahisi.
Mwachie basi kwanza, si unamuumiza, si unaona lakini mtu anaumia. Kaka, kwani kafanyaje?
Anakuja anachukua tu simu za watu kila rahisi, ajifanyie chizi, mimi mwenyewe mchizi kichizi anijui eh.
Nakuomba msamehe, hayuko sawa kiakili huyu.
Aifanyie chizi. Mimi mwenyewe mchizi kichizi vile vile yani. Mimi mwenyewe mchizi kichizi yani au ni
Kaka, usifikie huko, usifikie huko tafadhali, nakuomba, nakuomba, niko chini ya miguu yako kaka.
Angalia simu yangu.
Haijapasuka, iko sawa kabisa.
Angalia kwa umakini.
Iko sawa kakaangu.
Haijaumia. Bwana na watu wametoa wanachukua simu tu kila rahisi.
Haijavunjika.
Una uhakika?
Iko sawa kabisa kakaangu. Si unaiona lakini, eh?
Lete simu.
Samahani kwa usumbufu uliojitokeza. Naomba msamehe.
Siku nyingine kuwa makini na mtu wako.
Unajua wewe Karungu yeye, najua kuwa nimekukuta ukiwa hujavaa nguo, uko mtupu, una kachupi tu, sio cha bibi yako, sawa? Sasa ikiwa kama ulikuwa hujavaa chochote, halafu inaonekana kwamba wazazi wako hawana uwezo wa kukupeleka baadhi ya maeneo kwenye ile michezo ya watoto ile, hawezi kukupeleka kama era ya nguo hawana, wata uwezo. Sasa kabla sijakupeleka National Stadium enzi zetu ambazo sasa hivi ni Benjamin William Mkapa, kwanza unaingia kwanza kwenye Makangarawe football pitch. Hapo huu uwanja ulikuwa una majani safi kabisa, una nyasi za kuteleza zile kama Drogba. Lakini Wasukuma wakaingiza ng'ombe, ng'ombe wakala majani yote yameisha, sasa hivi kumebaki kipara. Kumebaki nini? Kumebaki kipara. Usiwe na wasi. Kwanza unaanza kutoa ushamba hapa, baada ya hapo nakupeleka siku ya mtani wa jadi, sababu usije ukazimia. Umenielewa Karungu yeye? Hey, mimi nakupenda, niko pamoja na wewe. Kwanza uwanjani nimekupeleka mabondeni, nimekupeleka sehemu mbalimbali, umepajua. Sasa na leo nimekupeleka uwanjani hapa, rami ndio hiyo, wewe tu. Twende nani? Twende ukaone.
Nakupa dakika moja ya kubadilisha maamuzi uliokuja.
Wewe nani? Na umetokea wapi? Na kwa nini unasikiliza maongezi ya watu wazima wanapoongea? Nakuuliza.
Wewe dada, narudia kwa mara ya pili. Naomba ubadilishe maamuzi uliokuja nayo.
Wewe mtoto kuwa na adabu wewe. Mungu si sawa na mamako, mimi sina kuzaa wewe. Yaani unakuja unaongea tu badilisha maamuzi. Hebu kuwa na adabu basi. Kwanza wewe nani?
Dokta, naomba nikamwone Mr. Chu.
Ni kweli najua umemkumbuka sana, ila kutokana na hali yako hauwezi kwenda sehemu yoyote ile.
Hapana, naomba nikamwone. Kwa Naomba, nataka nikazungumze naye. Naomba nipe nafasi.
Ah, basi usijali. Mimi nitampigia kwenye simu, nitaongea naye.
Basi fanya hivyo. Na umwambie aje haraka sana iwezekanavyo.
Basi wewe pumzika, mimi nakuja naenda kuongea naye nje kwanza. Sawa? Haya, pumzika sasa.
Ah, ameamka. Jamani Gorodi wangu, jamani Gorodi. Nakukubali, yani wewe nakukubali. Yani umesomea hapa hapa TZ alafu unaupiga vibaya, unaupiga tere. Sio mpaka mtu akasomee China, India ndo awe daktari mzuri. Dr. Uchebe nakukubali sana. Nakuja ni muda si mrefu. Karungu. Hapa safari tena imeiva hapa, hakuna tena kutalii talii uwanjani wala kucheza cheza. Tunaondoka.
Nataka kwenda chooni.
Unataka kwenda chooni? Choo hapa choo hakuna shida. Hebu nenda hivi, alafu ingia. Usichelewe. Muda mari, muda nini? Muda hela. Akatembea kama ngadu upande upande, atarudi leo. Misosi, unajua ukimpa mtoto misosi mizuri makuraji kuraji muda wote choo, muda wote choo. Katanenepa. Ah, katanenepa sana jamani.
Kuanzia sasa hautaongea kitu chochote katika maisha yako.
Umerudi? Umesafisha tumbo? Haya, tuondoke tena. Tuondoke.
Hakikisha una dalili ambazo nimekueleza.
Ugonjwa wa kiponda tumbo mimi ninao.
Kunywa fundo moja tu. Kunywa.
Mimi
Kunywa.
kwa hiyo dozi kwa siku nakunywa mara ngapi?
Hii sio dozi. Yaani hapo ulipokunywa tayari ushapona.
Hapo sasa umependeza. Na hizo nguo kuanzia sasa naomba uachane nazo. Nini?
Nimemkumbuka mama na mchumba wangu. Mchumba wangu. Naomba simu nimpige mama. Naomba simu nimpige mama.
Usilie sasa, usilie, utajiumiza.
We, halo. Sasa sikilizeni, mimi ndio bosi wenu. Nimekwambieni chukueni vitu vyote hivyo. Amisheni tuame kampuni. Ninyi na wafanyakazi wenzenu wote, sawa? Ehe, leo hii nakuja na gari tunahamisha vitu vyote. Nimepata sehemu nyingine ya kuhamia na nimepata kampuni mpya kabisa. Ehe, nakuja na gari yangu sasa hivi. Harakisheni, toeni vitu na nimeagiza mniletee mzigo mpya. Kwani hamtaki kunielewa?